Natangaza rasmi sasa Kahawa Festival 2024 imezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kahawa Festival ni tukio la kimkoa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hili tukio ni la mkoa wako na ni tukio ambalo linauletea mkoa wako heshima kubwa katika juhudi za kitaifa za kuendeleza zao hili la kahawa kwa namna ya pekee katika kuongeza unywaji wa ndani.
Ukipita leo mahotelini kote wanakolala wageni, licha ya Tanzania kuwa mzalishaji mzuri sana wa kahawa, bado kahawa inayonywewa na wageni haitoi taswira kwamba tunatengeneza kahawa nzuri.
Kama KNCU kwenye tamasha kama hili au festival kama hii kwetu sisi ni fursa kubwa sana, na tumekuwa tukifanya kazi pamoja na Bodi ya Kahawa Tanzania na wadau wengine ili kuhakikisha kwamba mafanikio ya tamasha kama hili tunahesabu kuwa ni mafanikio ya mkulima mmoja mmoja.
Kwa hivyo huu ni mwaka wa 5 tukaona tuanzishe Kahawa Festival hii ili watengenezaji wa kahawa kama kinywaji waweze pia kujifunza na kuweza kutoa huduma ya kikombe kizuri cha kahawa kwa wageni wanaofika nchini.
Zao la kahawa ndiyo zao mama na limefanya mambo makubwa sana kwa maendeleo ya mkoa. Nimeambiwa katika kipindi cha miaka iliyopita mkoa wa Kilimanjaro ndio ulikuwa unaongoza kwa uzalishaji wa kahawa kwa asilimia kubwa ya wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro, na ndio walikuwa wanategemea zao la kahawa katika kujipatia kipato, kuendesha shughuli za kiuchumi na hata kuwasomesha watoto ambao sasa hivi wengine ni madaktari, maprofesa na wengine wana nafasi kubwa sana ndani na nje ya nchi yetu.
Tunahitaji kutoa ajira kwa vijana wetu katika mnyororo wa thamani. Kwenye hospitality industry ni eneo kubwa sana ambalo vijana watajifunza kutoa huduma, kutayarisha kikombe kilicho bora, kujifunza kuonja kahawa, kujifunza ni namna gani ya kutayarisha vikombe vya kahawa na hasa maeneo ya hotelini na kwenye coffee shops na kadhalika. Kwa hiyo hayo ndio yanayofanyika. Tunashukuru sana kwamba kuna mwitikio mkubwa hivi sasa. Tuliona wenzetu nchi za jirani, vijana wao wanakwenda mpaka Dubai, wanakwenda nchi mbalimbali kwenye kufanya hizi kazi.
Ndugu zangu, mkurugenzi amesema hapo kwenye migahawa wanakwenda watalii, lakini wakikutana na mkurugenzi wanaambia hawakunywa kahawa, yaani kama vile kahawa wamekunywa maji tu, hawakunywa kahawa nzuri. Lakini hapa Moshi kuna maeneo huko mitaani huko Dar es Salaam Street, hapa mtaa Riadha chini bondeni hapo, zamani kulikuwa na vijiwe vingi vya kahawa, nadhani mpaka leo bado vipo. Hasa vile bwana tuviimarishe, kwa sababu mambo mengi ya mjini utayapata kwenye maeneo kama hayo.